Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye mahojiano niko na mwanadada comedian wa Tanzania ambaye amefanya mambo makubwa sana. Alikuja na style yake ya uziwi, lakini sasa hivi tunaona kama amebadilika hivi, amekuja kwenye serious na vitu kama hivyo. Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu, ni mastori gani tunakwenda kupiga. Huyu hapa anaitwa Black Pass. Mambo vipi?
Nene.
Uko poa?
Maskini kwa yule mwizi walimkamata.
Tutaenda sawa kweli?
Nini?
Tutaenda sawa kweli?
Msimu wa masika bado sasa hivi kiangazi, jua kali.
Kwani nimekuuliza kuhusiana na masika?
Ulikuwa unataka ulime kilimo gani?
Kilimo tena?
Tumbaku ndo inalipa.
Shida itakuwepo hapa. Black Pass, mambo vipi?
Mambo poa, sijui wewe.
Inakuwaje?
Fresh.
Style yako inazidi inatamba sana, lakini sasa hizi uitumii sana na sidhani na sijui nini kinasababisha usifanye hivyo.
Nilipata series, nilikuwa na shoot series, nilikuwa na shoot naigiza series kabisa. Ila sasa hivi nimeanza tena kushoot KIZIWI. Kwa hiyo mwezi wa 10 tutarajie mambo mazuri, ndio huu mwezi wa 10 mwishoni.
Na yule mwamba ambaye alikuwa zamani ndio mnatoka toka naye, yuko wapi siku hizi?
Yupo na hata sasa hivi tumeigiza tena wote.
Kwa hiyo mmerudi tena.
Tunarudi tena.
Hivi anaitwaga nani yule?
Anaitwa Victor au Kuria Boy.
Kuria Boy. Mlikuwa mnabaluza sana.
Tulikuwa tunabaruza kipindi kile. Tulifukuza sana.
Lakini wewe ulipata tobo kwa haraka sana la mafanikio, kwa maana kuonekana kwenye uso za Watanzania ambao wanapenda sanaa ya comedy. Kwa nini ulimwacha peke yake?
Sikumwacha peke yake kwa sababu hata kipindi ambacho mimi nimestop kufanya kazi na yeye pia alikuwa amestop pia kufanya kazi. Ila tukakaa, yeye akaanza kufanya pia kazi zake ambayo sasa hivi anajiita Kuria Boy kama umeshawahi kuziona. Mimi nikawa nimesimama, naendelea, nikawa najipanga kwanza upya.
Ulikuwa unajipanga au ni ujauzito?
Sasa ujauzito ilikuwa kipindi kile, sasa hivi mtoto mkubwa na miaka 5. Kilikuwa kipindi kile mambo ya ujauzito nini, lakini tumerudi.
Na inasemekana kwamba baada ya kujifungua baba watoto naye akawa anakimbia kimbia, aeleweki. Watu wakamkamata, ukapigwa huku kushoto. Nini kilitokea?
Amna bwana, hayo ni mambo ya kifamilia. Siwezi kuongelea vitu vya
Mliyaweka sawa eh?
Gabi. Tuendelee na vitu vingine.
Sawa. Mtoto wako umesema na miaka 5. Unatamani siku moja mtoto wako akija kuwa mkubwa apite kwenye mfereji wa njia ambao unapita wewe?
Hapana. Hakuna mzazi ambaye, mzazi yoyote, hakuna mzazi anayetamani mtoto wake apite njia ambazo yeye amepita. Mimi nasemaga kwamba kile ambacho Mungu alimwandikia mtoto wangu basi kiende kikakamilike hicho. Kama alimwandikia njia zake ziwe nyepesi, kwa sababu Mungu ndo aliandika na ametaka iwe hivyo. Kama aliandika iwe ngumu, mimi kama mzazi nitamuomba Mungu njia azilainishe kidogo. Maisha ni magumu sana. Tumehangaika sana mpaka kufika hapa tulipofika. Mafanikio sio kitu rahisi, ndio maana si kila mtu ameweza kufanikiwa. Na ndio maana tunajitahidi angalau kutengeneza njia, kwa sababu sisi wengine tunatoka kwenye maisha ambayo ili mgonjwa apone lazima pesa ya kula tununulie dawa. Kwa hiyo sisi inatupasa tulale njaa ili mgonjwa aweze kupata auheni.
No.
Kwa hiyo njia zetu sisi hatujatengenezewa njia. Baadhi ya watu tunatoka kwenye familia za kimaskini, tumekuta njia ina pori, ina misitu, ina miti minene. Sisi ndo tunahangaika kuipalilia ili kutengeneza njia. Angalau hata watoto wetu wakija wakute hata kabarabara, hata kama ni kembamba, wapite kwa wepesi. Kwa hiyo sitamani mtoto wangu apitie nilichokipitia.
Na inasemekana na kudaiwa kwamba ulichopitia ni kigumu sana, ndio maana hutaki kabisa mwanao apite kwenye hizo njia. Labda tupitishe kwenye njia moja ngumu ambayo ushawahi kupita kwenye maisha yako na ona hii akipita mtoto wangu hii itakuwa sio sawa.
Mimi nimepitia vitu vingi tofauti tofauti. Ila kuna kitu kimoja nimewahi kujifunza kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa nina rafiki yangu. Sawa. Hakuna mtu ambaye hapendi pesa, Gabi. Wewe unapenda pesa, mimi napenda pesa, walio nyuma ya kamera wanapenda pesa, kila mtu anayetusikiliza pia anapenda pesa. Kila mtu anapenda kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Sawa. Lakini kuna baadhi ya wanawake huwa tunaamini, yani sio katika kutafuta mtu mwenye kitu. Namaanisha kwamba mwanaume. Kuna mwanamke leo anaweza akamkataa mwanaume maskini ambaye hana kitu, akamhitaji mwanaume tajiri.
Tajiri.
Yes, unajua kutangulia sio kufika kwenye maisha. Unaweza ukatangulia lakini usifike. Mwenzako alikuwa nyuma lakini akakupita na akafanya nini? Na akaweza kufika.
Mimi nina rafiki yangu mmoja alikoseaga kwenye maisha yake.
Alikosea nini?
Yes. Yaani alichokifanya yeye, alikuwaga na boyfriend wake, alikuwa na mpenzi wake, walikuwa wanapendana sana. Na yule mwamba alikuwa anampenda sana mwanamke wake sana. Lakini rafiki yangu akajaga akatongozwa na mkaka mwingine ambaye ana pesa sana. Kwa hiyo rafiki yangu akaingiwa na tamaa. Akamwacha mwanaume mwenye hela, akamwacha mwanaume wake maskini, akamfuata mwanaume mwenye pesa.
Mwenye pesa.
Yes. Unajua mwanaume mwenye pesa huwezi jua amezipata vipi. Huwezi jua alifight vipi. Huwezi jua wakati anatafuta nyuma yake kulikuwa na nani ambaye anamtia matumaini. Sijui unanielewa vizuri. Huwezi jua pesa zake anazionea uchungu kiasi gani au azionee uchungu kiasi gani. Huwezi jua kwa nini anakupa fungu kubwa. Yaani mwanamke unatakiwa ujiulize kwa nini unapewa hilo fungu kubwa? Kuna nini? Kwa hiyo yeye rafiki yangu akawa na yule kaka, wameenda kwenye mahusiano, huyu mwanaume wake kamwacha kabisa. Na kibaya zaidi alimwacha kwa maneno makali. Unajua Gabi, maneno yanaishi. Yaani maneno yanaishi, alafu kibaya zaidi kwenye maneno, shida sio lile neno unalotamkiwa. Shida nani amekutamkia. Mimi naweza nikakwambia Gabi we mjinga, ukachukulia kawaida kwa sababu ni mimi. Ila mtoto wako akikwambia we mjinga, huwezi kuchukulia kawaida.
Nakuwa zito sana. Zito sana
Yes. Au mpenzi wako akikwambia hivyo, huwezi kuchukulia kawaida. Maneno yanaishi na hata ipite miaka miwili kile kitu kitakuwa bado kinagonga kwenye akili yako.
kwenye kichwa.
Yes. Kwa hiyo alimtolea mshikaji maneno ya kashfa sana, akaondoka, akaenda kwenye maisha ya mwanaume mwingine. Alispendi sana sana. Alikuwa anakula bata sana.
Na nyinyi washikaji wa kawaida.
Tulikula, nisiwe muongo.
Wabaya nyinyi.
Tulikuwa tunamsindikiza, lakini mimi nilikuwa namshauri. Kuna siku moja niliwahi kumwambia, nikamwambia usikate tamaa, kwa sababu yule mwanaume wake alikuwa anatafuta. Unajua kuna mwanaume ambaye hana kitu afu atafuti. Yaani haonyeshi jitihada kwamba natamani kufanikiwa. Ila yule kaka alikuwa anapambana na umaskini.
Anapambana.
Mwisho wa siku akaenda kule rafiki yangu akawa na yule kaka, kumbe yule kaka ni mume wa mtu, ana familia yake.
We.
Mwisho wa siku rafiki yangu akaja akapewa ujauzito. Kuja kupewa ujauzito, yule kaka akaukataa. Anaenda kuanza kliniki day one, anajikuta ana HIV.
Kaenda kuyafuata maradhi.
Ehe. Anarudi kwa sababu alikuwa anaamini yule mwanaume wake maskini aliyemwacha anampenda, kwa akajua kabisa nitapokelewa. Anarudi kwa yule kaka, yule kaka tayari ana mtu wake mwingine, na si tu mtu wake mwingine, ana pesa kuliko yule tajiri aliyemfuata.
Kwa mapambano yake.
Yes, yani mimi niwaambie tu wanawake wenzangu, mwanaume anayepambana hata kama ana kitu kikubwa, anakupenda, unampenda, mvumilie.
Hii ilikuwa tofauti kwako pia. Ulishindwa kumvumilia baba watoto wako.
Mimi hayo ya baba watoto tuiache, tusiaongelee sana. Sio mambo ya kuvumiliana au kutokuvumiliana, no, kwa sababu unajua Gabi, kuzaa na mtu sio tiketi ya wewe ya kwamba eti mtaoana. Ukizaa na mtu haimaanishi kwamba yeye ni atakuoa au itakuwa vipi. Hapana, maisha yako hivyo.
Kwa hiyo mwamba aligoma kabisa kukuoa.
Gabi, tuachane na hizo. Mimi nipo kwenye maisha ya mtu mwingine kabisa, siwezi kuongelea vitu vya nyuma.
Na sasa hivi umeingia kwenye mahusiano mengine kwa maana hiyo.
So sasa hivi ana muda.
Ina muda. Na kipaumbele chako kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo sasa hivi ni kipi?
Mimi kipaumbele changu, mimi napenda mwanaume ambaye ana fight. Yaani kikubwa ana fight, basi najua kuna siku tu itafika tutafanya nini? Tutatoboa. Kuna siku moja niliwahi kusema kwamba kuna muda tunapoteza watu sahihi kwenye maisha yetu kwa sababu ya kushindwa kuvumilia dhiki. Dhiki huwa haidumu. Kikubwa mwanaume uliokuwa naye anapambana, anaonesha jitihada, basi amini kuna siku moja Mungu atambariki, atakuja kufanikiwa. Na ndio maana kuna maandiko yanatuambia kwamba ombeni nanyi, tafuteni nanyi. Kikubwa anatafuta, anaonesha jitihada katika kutafuta, basi kuna siku moja Mungu atafanya nini? Atamuinua na atafanikiwa. Na nikwambie kitu, sijui labda mwanaume mpumbavu, ila mwanaume mwenye akili zake timamu, hata kama akipata, tunasemaga kwamba hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja, lakini hata akipata akawa nao wanne, yule aliyemvumilia ni bora kuliko hizi takataka nyingine.
Na kwa nini wanawake wengi huwa mnasema hiyo kauli ya kuna mwanaume mwanamke mmoja? Huwa mnawaza nini na kwa nini mawazo yanakuwa hivyo?
Nyie wanaume ndio mlianzisha huo msemo. Nyie wenyewe ndio mlisema kwamba hakuna mwanaume Mwenye mwanamke mmoja. Kwa hiyo na sisi tunaamini pia kwamba okay, hakuna mwanaume mwenye mwanamke. Wanaume wana mambo mengi, lakini mimi ninaamini mwanaume anakuwa na mwanamke wake mmoja ambaye ana future naye. Hao wengine wanakuwa tu, si unajua wanaume wenye mambo yenu. Na ndio maana sisi wanawake hatushiki simu za wanaume.
Mimi sijui.
Ila wanaume sisi za kwetu shika.
Noma sana. Bana, niko na Black Pass, mmoja kati ya wasanii wa comedy ambao wanafanya vizuri sana, lakini sasa hivi tunakuona kwenye series mbalimbali ukiwa unacheza serious kabisa. Nini kimekutoa kwenye comedy na kwenda huku?
Sijatoka kwenye comedy. Sanaa tunafanya kulingana na kazi ambayo umeipata, kwa sababu mimi nikiigiza series ujue hiyo project sio ya kwangu. Kwenye project zangu mwenyewe mimi ndo nafanya comedy. Lakini unapopata kazi tunafanya sanaa ili tuonekane, si tu ili ufanye kazi zako mwenyewe peke yako, ili na baadhi ya maproducer pia wakuite wafanye nini? Wakupe kazi. Kwa hiyo ukipewa kazi inabidi ucheze karakta hii, huwezi kuikataa tu kwa sababu mimi ni comedian, hapana.
Kucheza serious na kucheza comedy, ipi ambayo unapenda sana sasa?
Mimi napenda kucheza comedy.
Lakini sasa hizi unaonekana zaidi kwenye hizi series za serious kabisa.
Kwa sababu maproducer ndo wananipa hizo. Lakini kwangu mwenyewe mimi nacheza comedy.
Ni tamthilia gani ambayo umeicheza unasema hiki nimeicheza kwenye kiwango kikubwa sana, imenisogeza hatua kadhaa mbele?
Kuna tamthilia moja nilifanya inaitwa Chini ya Carpet, niliigiza comedy. Niliua, yani mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nasema humu mimi naua. Sasa mbona kama sifa? Na kuna tamthilia inaitwa Dhohari. Nilicheza serious. Yaani mpaka waliokuwa nyuma ya kamera hawakuamini kama ni mimi. Yaani nilibadilika. Unajua ukiwa unaigiza comedy, kuwaaminisha watu kwamba unafanya serious na wakapokea ni mtihani, sio kazi ndogo. Yes. Kwa hiyo mimi nilijitahidi. Namshukuru Mungu.
Tunaona baadhi ya wasanii walipata nafasi ya kwenda Korea. Hii imeongeza nini kwenye tasnia yenu?
Kiukweli sisi tumefarijika, tumeona kwamba okay, kumbe tunaweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kitu ambacho wao wameenda kujifunza wameelezea kwenye press. Kwa hiyo na wengine pia tumeweza kufanya nini? Tumeweza kujifunza.
Kama inatokea nafasi upande wako, unaambiwa na wewe sasa unakuwa upande ndege, utafute nchi ambayo wanatengeneza sana tamthilia, ukakutana na wasanii wakubwa. Ni nchi gani ambayo unatamani kwenda na ni kwa nini?
Ai, unauliza swali zuri. Mimi natamani natamani mimi natamani kwenda Marekani.
Why Marekani?
Yaani kwa sababu kule kuna fursa nyingi sana, na kwenye swala la movie, yani ninaamini yani ikitokea nikapata nafasi hata kidogo, basi nimetoboa.
Unajua kibongobongo sasa ilivyokuwa, ukitaja Marekani watu wanakuja matukio mengi, ndio matukio akina Puff Daddy na nini.
Ai, kila mtu na mtazamo wake, lakini mimi ninaamini nikienda kwa kazi basi nitafanya kazi nzuri sana sana sana. Sio kwenda kwa ajili ya vitu vingine, sijui, hapana, kwenda kikazi nitafanya vitu vizuri.
Wow. Tupe mipango yako kwenye mwaka huu unakwenda kuisha sasa, ni mwezi wa 10, bado miezi miwili tu, yani bado mwezi mmoja na siku kadhaa tumalize mwaka. Umejipangaje? Unaumalizaje mwaka?
Mwaka umeisha, tuseme ndo umeshaishia. Tunaomba Mungu tu hiyo miezi miwili iliyobaki aendelee kutujalia pumzi. Pumzi ndo kila kitu. Na mwaka tunaumaliza kwa kazi, ili mwaka unaokuja tuweze kufanya kazi kwa ubora zaidi. Mimi kama mimi nimejipanga vizuri kwenye swala zima la kazi.
Tumeona sasa tamthilia ya comedy ambayo inaruka kwenye kituo kimoja cha TV ambacho anakuonyesha wewe Samofi pamoja na Mboto mkiwa mnafanya vizuri sana, inaitwa Miemko.
Ndio.
Hebu nipe ule mchongo ulikujaje na ulivyokuja ilikuwaje?
Ule mchongo ulikuja kipindi cha kampeni za uchaguzi, ilikuwa 2020.
Kumbe ni ya zamani sana hiyo.
Ni ya muda 2020. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa tumekaa kikao maeneo ya Magomeni pale. Kuna sehemu moja inaitwa Mercure. Akaja kaka Haji.
Haji namaanisha Mboto. Alivyokuja akaniambia, mdogo wangu njoo tuongee, kwa sababu tulifanyaga demo muda mrefu. Akaniambia kuna kazi hapa. Nikamwambia kazi ya. Akaniambia unakumbuka ile demo tuliofanya? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa tumepata kazi hivi na hivi, inabidi sasa tukimaliza mambo ya kampeni tufanye nini? Tushoot. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nashukuru Mungu alikuwa ananishirikisha kwenye vitu vingi. Yaani tuliofanya kwenye ile tamthilia tulishirikiana kwenye vitu vingi, Samofi, mimi, Mboto, kuna dada mmoja anaitwa Rose. Yaani karibia wote tulikuwa tunashirikiana mpaka okay tufanye kitu gani? Iweje, tulikuwa tunashirikiana kila hatua. Na ile kazi naweza nikasema ni moja ya kazi ambayo mimi nilipwa pesa nzuri. Sikuwahi kulipwa pesa nzuri kwenye kazi kama ile. Pesa zote ni nzuri, lakini ile ni fungu nene.
Nyingi. Na ukiwa kwenye set, kwenye hiyo kazi ya inaitwa Miemko, kati ya Samofi na Mboto ni nani rahisi sana kufanya naye kazi na ni nani ngumu sana kufanya naye kazi?
Mihemko.
Kwa maana hata unaweza kufanya kazi ukajikuta naye mwenyewe unacheka wakati mnakuwa mtuchekeshe sisi watazamaji.
Wale wote ni ngumu kufanya nao kazi. Yaani kama umeangalia vizuri kuna baadhi ya sini mtu yani kama unataka kucheka. Yaani wale ni ngumu kufanya nao kazi. Sio ngumu kidogo, ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana. Ilikuwa inanipa mtihani mkubwa sana.
Kwa nyinyi wasanii ambao mpo kwenye mahusiano, huwaga kuna wivu wa kimapenzi, hasa mkiwa mnacheza sini za kitandani.
Hey, I say, wivu ni lazima, ni kitu cha lazima, lakini mimi mtu ambaye niko naye, mimi sina boyfriend. Sawa. Mimi nina tuseme mpenzi. Sawa. Mimi siko age ya boyfriend. Kwa hiyo mimi niko na mtu ambaye anajielewa. Anaelewa nini maana ya kazi. Na mara nyingi hata kuna muda nikiwa kazini anakuwepo.
Hajawahi kuambia mpenzi wangu hapa umezidisha, hapa ilikuwa too much.
Hapana, na kuna kitu kimoja mimi sipatagi sana sini za mapenzi sana. Hapana, na nikipata zina, yani mara nyingi zinakuwaga zina limit. Yani unaongea na mpenzi wako lakini sio ile basi ndo romantic sijui, hapana.
Kwa hiyo unazikataa au inakuwaje?
Amna, sizikatai. Story inavyokuwa imeletwa unakuta tayari kila kitu kimeandikwa. So unajua sisi tunapewa script, tunafuata mwongozo wa script, yes.
Hebu fanya kama unatuchekesha, lakini kwa ile style yako ya kiziwi. Tuone kama tutacheka sisi.
Di. Eh?
Wewe ni nani?
Dide.
Nishai kukuona kwenye TV.
Mkorogo nilitumia lakini nikaacha, ulinibabua.
Kwani nimekuambia mkorogo?
Maskini ya Mungu we. Kwa umeacheka.
Mimi tena mwanaume naachika.
Alikupiga kibuti wanawake, ila wanawake sijui wana nini.
Mbona shida ninayo leo, eh? Noma sana. Black Pass, labda tuambie kitu ambacho sisi hatukijui kuhusiana na maisha yako, sanaa yako, mtiririko mzima huo.
Mimi kitu ambacho hakijui, mimi kuna kitu kimoja ambacho sikipendi kwenye maisha yangu. Yaani sikipendi, sikipendi, sikipendi. Na hicho kitu kipo na watu wengi wanacho. Kuna mtu anamchukia mtu kwa sababu zake, alafu anataka na wewe umchukie. Sijui umeelewa vizuri. Yaani hiyo kwa ndugu ipo, kwa marafiki ipo. Kwa sababu mimi rafiki yangu haongei na mtu fulani, basi na mimi nisiongee naye. Sijui, yani hicho kitu mimi sikipendi. Kwa sababu ukimchukia mtu, mchukie wewe kama wewe. Kwa sababu sababu za kumchukia Gabi unazo wewe, sina mimi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo chuki zako usiwasababishie na wengine, usiwapandikize na wengine. Fulani ni mbaya, sawa ni mbaya, mbaya kwako, sio mbaya kwa mtu mwingine. Kuna mtu atakwambia sawa, kwa hiyo mimi labda mama yangu akimchukia mtu na mimi nimchukie, nisimchukie wakati anachukiana na mama yangu. Kwani usipompenda mtu inamaanisha unamchukia? Kuna kumpenda mtu, kuna kumchukia mtu na kuna kawaida. Sijui unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Ehe. Ila kuna mtu kwa sababu mimi ninamchukia mtu fulani, basi nataka na rafiki yangu naye huyo mtu amchukie. Anaweza asikufae wewe lakini akawafaa wengine. Sio kila kiatu kwa sababu wewe kinakubana basi na mwingine kikambana. Wengine hizo ni namba zao zinawatosha.
Kwa hiyo kuna watu wanapenda sana kupandikiza chuki. Yaani hicho kitu ni kibaya na mimi sikipendi, yani sikipendi.
Na hii inaonekana kama unafikisha ujumbe kwa mtu. Kuna nini kimetokea nyuma ya panzia maneno yako?
Ah no, sio anafikisha ujumbe kwa mtu. Kuna ile mimi naweza nikakufuata Gabi. Sijui unaelewa. Nikakwambia Odo Aisha ni mtu mbaya, sijui nini, unaelewa? Yani nikakuona hata unazungumza naye, kwa nini unaongea na yule mtu? Ni hivi na hivi. Mbaya kwangu. Sijui unaelewa? Mbaya sio kwako. Yaani mimi niseme kitu kimoja. Kama unamuona mtu ni mbaya, ni mbaya kwako. Subiri na mimi anifanyie ubaya, nimchukie na mimi kwa sababu zangu. Usilazimishe sababu zako wewe na mimi nikafanya nini? Nikamchukia. Anaweza asikufae wewe ila akamfaa mwingine. Sio kwa sababu wewe unamchukia basi ulazimishe na mwingine pia afanye nini? Amchukie. Kila mtu ana changamoto zake. Huwezi jua wewe na yeye mmeishi vipi, mmeshindwana kwenye jambo gani. Huwezi jua mimi na yeye tutaishi vipi, tutaelewana kwenye kipi. Ila kuna watu yani wanapenda sana kupandikiza chuki. Changamoto zipo kwenye maisha, hatukatai, kila mtu ana za kwake na kila mtu kuna changamoto zake ambazo anafanya nini, anazipitia. Ni lazima tupitie changamoto. Kwa sababu bila changamoto hata akili pia, kuna muda unapitia changamoto ndio unapata akili ya kuweza kufanya kitu fulani. Lakini akili ikiwa imerelax, kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya. Gabi, maisha sio tambalale. Maisha hayako tu eti yamekaa sawa wewe siku zote ukawa sawa, hapana. Na ndio maana hata Mungu ameiumba ardhi ina milima, ina bahari, ina mabonde, ina visiki, ina jangwa. Hiyo ina maana hata katika maisha yetu tutapitia matatizo, tutapitia misukosuko, tutapitia furaha. Kwenye maisha hakuna kinachodumu chochote kile. Yaani hisia haidumu. Leo utafurahi, kesho utalia. Kesho kutwa utahuzunika, mtu mdogo utakuwa na majonzi. Yaani hakuna furaha inayodumu. Leo utafurahi sana mpaka kesho utakuwa na ile furaha yako, lakini kuna kitu kitakuja kitakuondolea ile furaha. Utarudi katika hali, unaweza ukatokea msiba au likatokea tatizo lolote au madeni yakakufanya ukakosa amani, ukapata hela ukasovu, ukabaki na furaha. Maisha hayako hivi. Kwa mtu yoyote anayepitia changamoto asifikiri ni yeye tu anapitia. Kila mtu ana changamoto zake anapitia za kwake, kama ilivyo ardhi.
Umejifunza nini kutokana na hilo tukio?
Mimi siwezi kushobokea mwanaume mwenye hela. Siwezi. Namtaka wa kwangu tutafute kuanzia sifuri. Tupate tukiwa wote. Kama atakuja kunisaliti, aje kunisaliti huko mbele ya safari. Lakini tulitafuta tukifanya nini tukiwa wote. Na pia kitu kingine, kwa nini wanawake tusipambane? Kwa nini tuwe tegemezi kwa wanaume kwamba nipate mwanaume mwenye hela ndio aweze kuniwezesha kufika sehemu fulani? Mimi kitu ambacho ninaamini ni kwamba kila mtu ana baraka zake. Yaani mimi sikuzaliwa Gabi ili mwanaume ndo aweze kunisaidia kufika mahali fulani. Yaani ndoto zangu za maisha kwamba eti Mungu mimi aliniumba, ndoto zangu za maisha anazo mwanaume wangu. Au mwanaume wangu Mungu alimuumba ndoto zake za maisha eti wewe Gabi unaamini kwamba ndoto zako za maisha anazo mwanamke wako? Wewe uliumbwa wewe kama wewe, baraka zako unazo wewe. Ni wewe kitendo cha kupambana kuweza kufikia ndoto zako. Haijalishi unapitia nini. Unatakiwa uvumilie. Ni vizuri kuvumilia changamoto ili kuweza kutimiza ndoto. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata.
Nidhamu, heshima, uvumilivu, bidii inaweza kukufikisha sehemu ambayo hata mafanikio na juhudi isingeweza kukufikisha. Eti mafanikio na juhudi, kwa sababu juhudi ni kupambana. Hata mafanikio yasingeweza kufanya nini? Kukufikisha pale. Mimi nasema kwamba kufanikiwa ni stage. Lazima upitie. Ni kama mtoto, lazima azaliwe, akae, atambae, atembee kisha akimbie. Hakuna mtoto ambaye anazaliwa eti kazaliwa tu huyo akakimbia akaondoka. Na ikitokea hivyo lazima atadondoka. Hiyo ndo maana halisi ya maisha. Yaani huwezi ukawa ni maskini alafu huwezi tu yani ukaibuka eti wewe ni maskini wa kutupa leo ukawa nenda na hatua kwa hatua, tafuta, pata, endeleza kipato, kuza kipato, endelea kujitahidi, usikate tamaa, pambana. Hata kama unarudi nyuma, endelea kupambana. Kuna siku moja utakuja utafanikiwa. Usitake mafanikio ya ghafla. Mafanikio hayaji hivyo, na hiyo sio maana halisi ya mafanikio. Labda wenzetu ambao walizaliwa kwao wamezikuta.
Noma sana. Maswali matatu ya mwisho kabisa. Kwa nini hutumii kipako kama wadada wengine?
Sijawahi kutamani. Sipendi kuwa mweupe. Tena moja ya kitu ambacho namshukuru Mungu, mimi kuzaliwa kuanza kujitambua kujikuta ni mweusi. Yaani mimi napenda weusi. Na hivi mimi nina rafiki mweupe anaipaka kipako. Sina rafiki anaipaka kipako.
Kabisa?
Ninaye kweli? Hapana. Marafiki zangu mimi ni weusi, maji ya kunde, kama ni mweupe ni weupe wake.
Na huwa unavaa nguo mara ngapi kwa siku na unaoga mara ngapi?
Ai, mimi swala la kuoga, mimi napenda sana kuoga. Ila kuvaa inategemea, kama nimetoka nabadilisha. Kama sijatoka nipo tu nyumbani nashinda na dela.
Neno lako la mwisho kabisa ambalo labda unataka kulisema na hujalisema na sijakuuliza.
Neno langu la mwisho, jamani, vijana tupambane. Sawa, mafanikio yanaanza na wewe mwenyewe, mafanikio hayaanzi na mtu mwingine. Kama unajihisi umechelewa, bado hujachelewa. Yaani wewe kama bado ni kijana, una nafasi kubwa ya kusahihisha makosa ambayo umeyafanya na maisha yakaendelea. Anza hapo ulipo. Usikate tamaa. Kufanikiwa kupo, jitume zaidi kwenye kufanya kazi. Hata kama watu wanakudharau, wanakukebei, wanakuona mjinga, mpumbavu, vumilia hizo kebei zao. Kuna wakati Mungu ataamua kukubariki. Na atakubariki sana. Na hata wale waliokudharau hata watajuta ni kwa nini walikudharau. Usione watu wana pesa basi ukaona wao ni bora zaidi kuliko wewe. Hapana. Wewe ni bora na wao pia ni bora. Mungu amekupa pumzi, unapumua mpaka leo. Haimaanishi wewe ni wa muhimu sana kuliko waliokufa. Haimaanishi wewe anakupenda sana kuliko waliokufa. Hata waliokufa pia anawapenda, lakini Mungu ana sababu yake ya kukuacha wewe kuwa hai mpaka leo.
Swali gani ukulipenda kabisa nikuulize na nimekuuliza leo?
Kuhusiana na swala la mimi na mambo ya mzazi mwenzangu, na usirudie tena kuniuliza.
Bana, huyo ndio Black Pass amezungumza kwa namna yake. Tumepiga mastori mengi sana na nahisi umeenjoy na kumfahamu japo kwa ufupi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma kamera Bosi Meki pamoja na Roy Khan na Zakaria Master Gamondi na timu yangu yote ambayo iko hapa imesababisha picha hii angavu kabisa. Wakati mwingine, time nyingine, msanii mwingine au mtu mashuhuri mwingine. Kaumo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.